Kwanza ningetaka niweze kuwaelezea kwanza jina dini lina maana gani? Maana tunaweza kuwa tunazungumzia dini lakini maana hatujui. Kwanza naomba unisaidie kitabu cha Qur'ani. Qur'ani 3 aya yake ya 99 inatupea maana ya jina dini. Lina maana sio neno la Kiswahili, ni neno la Kiarabu. Dini ni Kiarabu. Kiswahili inasemaje? Changamka.
Inasema, sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema. Sema enyi watu mliopewa kitabu,
kwa nini mnawazuilia watu
kwa nini mnawazuilia watu na njia?
na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hiyo kile ambayo nilikuwa nataka kutoa hapo katika hiyo aya ni maana ya jina dini. Limetafsiriwa likaja njia. Kwa hivyo dini ni Kiarabu, Kiswahili ni njia. Kwa hivyo maana tunazungumza Kiswahili, hatuzungumzi Kiarabu. Tunazungumzia njia gani ya kweli na uzima. Maana tunaongea Kiswahili. Kama tungekuwa tunaongea Kiarabu, tungekuwa tunazungumzia dini gani ya kweli ya uzima. Lakini Kiswahili ni njia gani ya kweli na uzima. Kwanza nataka pia unisomee 4:6 Ayubu, tuone pia Biblia itakubali dini ni njia ama itakataa. Maana Qur'ani ishakubali njia ni dini, dini ni njia. Soma tusikie.
Je, dini yako sio mataraja yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Je, aha, ndio. Oh, kwa hivyo kitu ya kwanza tunaelewa ya kwamba dini ni njia, na tunapozungumzia njia sio njia kama hii ambaye gari zinapita. Hapana, ni njia ya kwenda kwa Mungu, njia ya kuelekea kwenye paradiso ya Mungu. Lazima iwe ya kweli na lazima iwe ya uzima, sio njia tu. Maana gani? 16:25 kitabu cha Methali. Njia ziko nyingi, lakini moja ndiyo ya kweli na uzima, lakini zingine ziko tu ambazo sio za kweli. Hebu soma andiko hiyo.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Kwa hiyo kuna njia inaweza kuonekana iko sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kwa hivyo kuna njia zinaonekana kuwa sawa, lakini ni za mauti, hizo sio za uzima. Watu wanafuata, lakini sio za kweli za uzima. Kwa hivyo leo tunataka tuweze kuangalia njia ya kweli na uzima. Kwanza naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 22 aya yake ni ya 4. Hapo kuna watu ambao walikuwa wanafuata njia fulani. Hebu soma tusikie inasemaje.
Inasema, nikawaudhi watu wa njia hii.
Unaona, nikawaudhi watu wa njia hii. Kwa hivyo Paulo wakati alipokuwa anaitwa Sauli, kuna watu ambao alikuwa na waudhi watu wa njia hii. Hebu nisomee 9:4, 9:2, kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume.
9:2 Matendo ya Mitume inasema,
Ndio,
akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi,
ndio, aha, zilizoandikwa kwa masinagogi,
ili akiona watu wa njia hii
ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake
waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Kwa hivyo 1 2. Kuna watu ambao ni wa njia hii ambao Paulo alikuwa anawafunga na kuwapeleka Yerusalemu. Hebu soma chini yake pale katika aya yake ya 4 ama usome 5.
Aya 4 inasema, 5 inasema, akasema, unani wewe Bwana?
Ndio. Hey. Aha.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi.
Akasemaje? Unaona, kwa hivyo yule ambaye ndiye njia na wafuasi wake wanaitwa watu wa njia hii ni Yesu. Kuna watu ambao walikuwa wanaitwa watu wa njia hii ambaye Sauli alikuwa na waudhi watu wa njia hii. Yesu akakuja akamwambia, mimi ndiye unayeniudhi. Kwa sababu gani? Yesu ndiye njia, wafuasi wake ni watu wa njia hii. Kwa Kiarabu watu wa dini hii. 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Kwa hivyo kuanzia hapo na mahali tumefika saa hii, tushapata ya kwamba njia ni dini na wafuasi wa Yesu wanaitwa wafuasi wa njia hii. Na Yesu anasema mimi ni njia. Wafuasi wa Yesu ni wafuasi wa njia hii. Yesu ni njia. Unajua hii ni maandiko imesema, sio mimi. Yesu ni njia na wafuasi wake wanaitwa watu wa njia hii. Hiyo ni andiko, labda ifutwe.
Isikuwe kwa Biblia. Sasa tunakuja tunauliza, sasa Yesu maana anaitwa Kristo, Yesu anaitwa Kristo, wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Sasa Kristo ni Yesu ambaye ni njia, wafuasi wake wanaitwa Wakristo ambaye ni wafuasi wa njia hiyo, ambaye ni Kristo mwenyewe. Mwalimu wangu, naomba unipe kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 3 aya yake 23.
Naam. Wakorintho wa kwanza 3:23. Nanyi ni wa Kristo
Nanyi ni wa Kristo.
na Kristo ni wa Mungu.
Ni wa nani? Kwa hivyo Kristo ni wa Mungu, wafuasi wake wanaitwa Wakristo, na Kristo ni wa Mungu. Na ukumbuke ni njia ya Mungu, dini ya Mungu. Yesu ni njia ya Mungu, wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Sasa tunauliza, maana manabii wote lazima wawe katika njia ya kweli na uzima. Inawezekana manabii walikuwa Wakristo? Nipe Petero wa kwanza 1 aya yake ya 10, 1:10
Petro wa kwanza 1:10 inasema, katika habari ya wokovu huo
hadi 11 inasemaje? Katika habari ya wokovu huo manabii, sasa hapo hakuna nabii ambaye amebaki, wote manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi
ndio wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao.
Kwa hivyo manabii wote Roho wa Kristo walikuwa ndani yao, ndani yao Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, na Kristo ni njia. Kwa hivyo manabii wote walikuwa wanamfuata, walikuwa wanafuata njia hiyo ambaye ni nani? Yesu ni njia. Nishatoa andiko. Sasa mwalimu wangu, tunaanzia manabii wawili ama watatu.
Naam, ndiyo.
Kwanza tunaanzia Ibrahimu.
Ehe.
Ibrahimu pamoja na Wakristo, lazima kila mtu awe Mkristo ndiye akuwe uzao wa Ibrahimu. Ninafurahia kwa maana kuna Muislamu mmoja anahubiri hiyo katika zama za leo. Mwalimu wangu, nipe 3:29 Galatia.
Naam. Inasema, na kama ninyi ni wa Kristo,
Ndio. Na kama nyinyi ni Wakristo, si kama nyinyi ni Waislamu, si kama nyinyi ni Wahindi, hapana. Kama nyinyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi.
na warithi sawasawa na ahadi.
Unaona, kwa hivyo ahadi za Ibrahimu watakaorithi ni Wakristo. Kama nyinyi ni Wakristo, uzao wenu ni wa Ibrahimu na nyinyi ni warithi ahadi za Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa anafuata Kristo, alikuwa Mkristo. Watu wote ambao ni Wakristo ni uzao wa Ibrahimu. Huyo ni Ibrahimu tumemwona. Tunakuja tunauliza sasa, leo hii Wakristo wanaenda kanisani, Musa naye anaenda kanisani. Naomba unisaidie Matendo ya Mitume 7:37 hadi 38 inasemaje?
Inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
ndio maliza, musikieni yeye.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Yeye Musa wapi? Kwa hivyo Musa alikuwa ndani ya kanisa jangwani. Sasa kama angekuwa Muislamu angekuwa msikitini, lakini kwa maana alikuwa Mkristo, ni mfuasi wa Yesu, alikuwa kanisani. Sasa tunamuuliza Musa pamoja na wana wa Israeli, ni kweli Yesu alikuwa anawaongoza? Walikuwa wanamfuata Yesu? Wakorintho wa kwanza 10 anzia 2 mpaka 4 inasemaje?
Inasema wote wakabatizwa wawe wa Musa
Wote kwanza wana wa Israeli pamoja na Musa wakabatizwa ndio wawe wa Musa. Kwa hivyo Musa na watu wake wanabatizwa. Hivi Waislamu hawabatizwi? Wale ambao wanabatizwa ni Wakristo na wa Musa wanabatizwa. Teremka.
katika wingu na katika bahari.
Katika wingu na katika bahari,
Wote wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho.
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho
Maliza. Kwa maana waliunywea mwamba wa Roho, mwamba ule wa Roho ulikuwa umewafuata.
uliowafuata, na mwamba ule na mwamba ule na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Rudia tena, rudia tena, maliza sasa. Kumbe Kristo alikuwa pamoja na Musa na wafuasi wake. Kristo alikuwa hapo. Kwa hivyo wote walikuwa watu wa Kristo, yaani Yesu ndiye njia Na wafuasi wake wanaitwa Wakristo, watu wa njia hii, kama vile nimetoa maandiko mbili, Matendo 9 na Matendo 22. Watu wa njia hii, wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Wakati Yesu alipokuja sasa kimwili, sasa akawa na wanafunzi wake, wafuasi wake, akawaambia wanaitwaje? 9:41 Marko.
Yaani Yesu mwenyewe sasa.
Yesu mwenyewe sasa akaja kabisa na akawa na wanafunzi 12. Ukipenda wanaitwa wafuasi wa Yesu. Yesu akawapea jina gani? Soma hiyo.
Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yoyote atakayewanywesha wafuasi wa Yesu kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu
kwa kuwa nyinyi ni watu.
wa Kristo,
Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwa watu wa nani?
Wa Kristo.
Kristo ndiye Yesu, wafuasi wake ndio wanaitwa watu wa Kristo. Kristo akiwa njia, na njia ni dini hiyo, upende usipende itabaki hivyo, labda uvute maandiko isiandikwe hivyo. Sasa mwalimu wangu, tushapata ya kwamba Wakristo ni wafuasi wa Yesu.
Naam.
Sasa majina yao wafuasi wa Yesu ambaye ni Wakristo yameandikwa wapi?
Ndio. Swali.
Kwanza nipe kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 10 aya yake ya 20.
Luka 10.
Wafuasi wa Yesu ambao ndio wanaitwa Wakristo peke yao duniani, vitabu zote zikuje, aidha ni za Wahindi, aidha ni za Waislamu, tuone wafuasi gani ambao majina yao yameandikwa hivyo. Soma andiko hiyo.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Aha. Yesu anawaambia Wakristo wafuasi wake, msifurahi kwa vile pepo wamewatii,
bali furahini kwa sababu
bali furahini kwa sababu majina yenu wafuasi wangu yamefanyaje?
majina yenu yameandikwa mbinguni.
Wapi? Kwa hivyo majina ya wafuasi wa Yesu ambao ndio wanaitwa Wakristo, majina yao yameandikwa mbinguni. Mwalimu wa Kiislamu akija, naomba atoe andiko pengine kuanzia Qur'ani sura ya kwanza mpaka ya mwisho, majina ya Waislamu yameandikwa mbinguni. Lakini hapa ni andiko nimetoa, ukija upite hapo, usikuje kupiga kelele. Tunaendelea. Tunapata ya kwamba Wakristo majina yao yameandikwa mbinguni.
Ndio.
Na wale wote wanaenda kanisani pia majina yao yameandikwa wapi? Waibrania 12:23.
Yaani nilifika kitambo mwalimu, inasema mkutano mkuu
Naomba usome. Mkutano mkuu
na kanisa la wazaliwa wa kwanza
na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa wapi?
walioandikwa mbinguni.
Kwa hivyo watu wote ambao wanaenda kanisani majina yao yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Waislamu wanaenda kanisani, wanaenda wapi?
Msikitini.
Sasa wakija watu wabia watu wa msikitini majina yao yameandikwa wapi? Mwalimu wangu, tunakuja tunauliza, mtu yote akiwa Mkristo sasa, kama wale ambayo wako Maua na yeye ni Mkristo, anaambiwa afanyeje?
Naam.
Petero wa kwanza 4 aya yake ya 16. Hakuna Mkristo anafaa kuwa na shaka ama wasiwasi, anafaa kunywa kahawa mahali akae atulie, maana yeye ako sawa kabisa. Soma andiko inasemaje?
Inasema, lakini ikiwa kwa sababu
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya,
ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu
bali amtukuze Mungu.
katika jina hilo.
Kwa hivyo jina la Mkristo, Wakristo amtukuze nani?
Mungu hilo.
Katika jina nani? Naomba mwalimu atakayekuja aseme mtu ambaye ni Muislamu amtukuze Mungu.
Ndio akiitwa Muislamu tayari sana.
Kunyesha mvua ya kagoto. Sasa tunaingia katika dini ya pili. Tushapata ya kwamba dini ya kweli na uzima. Naomba umalizie unisomee 4:14-6 Yohana, nifunike Biblia.
Inasema,
Tunazungumza njia ya kweli ya uzima, dini ya kweli ya uzima. Soma hiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
mimi ndimi njia na kweli, kweli na kweli na kweli na uzima,
Kumbe Yesu ni nini? Ni njia na nini? Njia na nini? Maliza. Kumbe Yesu ndiye njia ya kweli na funika Biblia.
na uzima. Nimefunika mwalimu.
Naomba kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas nipate andiko Uislamu ni dini ya kweli ya uzima.
Ndio.
Funika. Mwalimu wangu, tuingie ndani ya Qur'an.
Naam.
Uislamu ni dini lakini si ya Mungu. Uislamu ni dini lakini si ya Mungu. Maana ya Mungu ilikuwa tangu mwanzo, lakini ya Uislamu ilikuja lini? Naomba unisaidie Qur'ani, tafsiri ya Baruani
Baruani? Haya.
16:125. Mimi naomba tupigane na maandiko. Ukija pita huko na pita.
Usikuje tu kulalamika, wewe kuja pita huko. Hiyo ni ya Qur'ani, soma nisikie inasemaje Qur'ani.
Inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Inasemaje? Najadiliana zilizo Ukisikia Qur'ani ikisema kuna dini zilizotangulia, kwa hivyo Uislamu haikutangulia. Dini zilizotangulia ni gani? Maliza andiko.
katika watu wa Biblia,
Kwa hivyo watu ambao wanatumia Biblia ndio dini zilizotangulia. Wanaitwaje?
yaani Mayahudi na Wakristo
Yaani Wayahudi na Wakristo. Kumbe Wayahudi na Wakristo ni watu wa dini zilizomanyaje?
zilizotangulia.
Zilizotangulia. Sasa kama zilitangulia, Uislamu ulikuja lini?
Ndio
62:3 Qur'an.
hatari sana.
Maana dini zilizotangulia Qur'an imetaja. Labda Mungu akuja aseme, mtu akuja aseme hiyo Qur'an imedanganya. Hiyo Qur'an imedanganya. Dini iliyotangulia ni Uislamu. Mimi sina shida, nitajua kwamba Qur'an inadanganya. Soma andiko hiyo.
Inasema yeye ndiye aliyemleta mtume
Yeye ndiye aliyeleta mtume. Naomba tusome 3.
tatu, na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi.
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu, Waislamu, Waislamu tuliokuja nyuma.
Ate nani? Ate nani? Kwa hivyo Waislamu walikuja nyuma, wale waliokuwa mbele hawakuwa Waislamu, walikuwa Wakristo. Waislamu wakaja nyuma. Hiyo ni andiko. Labda mtu akuje kupigana na maandiko 10, aweke maelezo kwa mdomo. Unajua hii sisi tulikuja nyuma, wale waliokuwa mbele. Hiyo mimi nitakaa pale nifurahie.
Na nikayodaiwa kujanga nyuma, hata sasa wamekuja nyuma.
Wanakuja nyuma. Sasa tunaendelea mwalimu wangu.
Naam.
Tushapata ya kwamba Waislamu walikuja nyuma, na kama walikuja nyuma, sasa hiyo dini yao nani mwanzilishi? Nani mwanzilishi? Naomba unisaidie Biblia ya Kiafrika.
Kiafrika
Ukurasa wa 2216 inasemaje?
Inasema
Naomba usome kwenye pointi.
Uislamu
Naomba usikie, Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume
iliyoanzishwa na mtume
nabii wa Kiarabu Muhammad ya Kiafrika.
nani? Hiyo ni Biblia ya nini? Waislamu wanayo, huwa wanatumia.
Wako nayo pale sana.
Sasa kama wanatumiaga hiyo Biblia, tayari ishatangaza dini ya Uislamu ilianzishwa na mtume wa Kiarabu nani?
Muhammad
Muhammad. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza duniani lazima akuwe Muhammad. Sisemi kwa mdomo, andiko 6:14 Qur'an.
inaitwa kutangulia.
Yani Uislamu ulianzishwa na Muhammad. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza lazima akuwe Muhammad na Muislamu wa pili lazima akuwe mke wake. Soma hiyo.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ulisha wala alishi?
Sema je, ndio? Maliza.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
Muhammad sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kufanyaje?
katika wenye kusilimu. Kusilimu.
Sasa nangoja hiyo ingine, hata wengine walisilimu wakawa wa kwanza. Nangoja hiyo naiweka pembeni, nikuje nipige nyundo baadaye.
Hii ni kionjo.
Hiyo ni kiojo, wacha hiyo, wacha akuje apite, alafu nimfuate baadaye. Sasa tunaingia tukapata ya kwamba amesilimu akiwa wa kwa.
Wa kwanza.
Sasa naomba unipe kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 18. Tuelewe sasa Muislamu ambaye alisilimishwa na Muhammad duniani, si Maka. Unajua leo hapana, alileta Maka, hapana, dunia mzima hakukuwa na Muislamu mwingine isipokuwa Muhammad na mke wake. Soma.
Bibi Khadija binti Khuwailid.
Binti Khadija ni mke wake Muhammad, ambaye hapo niko na shida, sijui kaoa, sitaki kutamka hiyo, maana alikuwa mzee kuliko Muhammad, hiyo mnajua. Alikuwa na miaka mingi.
Kuliko nani?
Muhammad alikuwa kijana, yeye alikuwa mzee. Soma andiko.
Hiyo kali.
Mkija mseme ni urongo.
Inasema bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo,
Ndio. Bibi huyu alishirimu siku hiyo hiyo,
akafanya ibada na mtume usiku ule ule,
akafanya ibada na mtume usiku ule ule.
kabla
Rudia tena. Rudia tena. Maliza.
ya mtu yeyote ulimwenguni.
Wapi? Ati wapi?
Ulimwenguni.
Si Maka, si Warabuni, ni wapi?
Hapana, ulimwenguni.
Kwa hivyo Muislamu wa pili ulimwenguni ni nani?
Khadija.
Hao wengine hawakuwa Waislamu.
Na hiyo kitabu kimetafsiriwa na mwenye ametafsiri hiyo Qur'an. Hiyo ukikataa hiyo kitabu, hiyo Qur'an ukatae.
Akatae zote.
Maana mwenye kuandika anaitwa kadhi mkuu wa Kenya Farsi. Mwenye kutafsiri kadhi mkuu wa Kenya nani?
Faris.
Sasa tunauliza Farsi, Qur'an unakubali kabisa ya kwamba hii dini ya Uislamu ni ya Muhammad binafsi, si ya Mungu? 12:19 Qur'an inasemaje?
Inasema, unaona?
Haya, bado tano.
Dakika 5.
Inasema unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000
Seremke na hiyo dakika 5. Unaona? Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Rudia tena.
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Aliyokuja nani? Kumbe mwenye alikuja nayo nini?
Muhammad.
Wacha wakuje kukuja nayo, si kuanzisha.
Ati kamera.
Nyundo inakuja.
Utasikia kamera hapo.
Alikuja nayo, si kuanzisha. Kuja nayo, ngoja, nyundo inakuja. Tumepata ya kwamba mwenye kukuja nayo ni Muhammad na ni ulimwenguni, maana mke wake ulimwengu.
Ulimwenguni.
Hata yule aliyempea utume Muhammad ni Mkristo. Anaitwa Waraka bin Nafai.
Ndio.
Hiyo nitawasomea baadaye.
Kabisa.
Sasa tumekuja tumepata ya kwamba Uislamu umekuja nyuma. Na mwenye kuanzisha ni nani?
Muhammad.
Ni Muhammad. Sasa je, hawa Waislamu wanaweza kufika mbinguni kuwa Waislamu ama ni lazima wakuwe Wakristo? 658 Qur'an.
658.
Qur'an piga mchuzi wake.
Uislamu mtupu.
Ati nini?
Uislamu mtupu hautoshi.
Hautoshi
kukusaidia usiingie motoni.
Kumbe Uislamu mtupu hauwezi kukusaidia usiingie wapi?
Motoni.
Ukiwa Muislamu mtupu utaenda wapi?
Finari jahannam.
Lazima mkuwe wa Kristo ndio muende mbinguni. Lazima mfuate Yesu ndio muende mbinguni.
Wanakataa.
Kama nani? Nipe kitabu hicho kinaitwa Qur'ani. Noble Qur'ani 3:55.
Oh.
Mtume wao ni Mkristo. Alijua hivyo akasema mimi naenda kwa Yesu. Kuja uleta ile koma yako hapo. Ati koma statement imeisha. Usirudie hiyo maana itakudhalilisha hapa. Soma hiyo.
Inasema Narrated Abu Huraira.
Ndio. Aha.
Allah's messenger said,
Allah's messenger said, Mtume Muhammad alisema,
by him in whose hand my soul is,
by him in whose my heart, my soul is.
Surely, surely Isa, Jesus.
Ati nini? Anaitwaje? Nani? Kwa hivyo Muhammad alifuata nani?
Yesu.
Sasa tunamuuliza Muhammad, maana ulifuata Yesu. Hawa Waislamu nawaambia wafuata nani? Qur'ani 43:61. Yaani hiyo ni mapito mapya. Kijana leo una kibarua. Wewe tu. Soma hiyo.
Ameanza kuangalia na meno. Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Inasemaje? Na kwa kweli yeye Nabii Yesu Mtume anasema Yesu ndiye alama ya kiyama.
ni alama ya kiyama. Kuwa kinaanza kutukaribia.
Maliza.
Msikifanyie shaka.
Msikifanyie shaka.
Na nifuateni.
Waislamu fuateni Muhammad.
Hii
Hii
ndiyo njia iliyonyoka.
iliyo Kumbe Muhammad aliweka nafsi yake kwa nani?
Kwa Yesu.
Anaambia Waislamu nifuateni twende kwa nani?
Kwa Yesu.
Bwana asifiwe wa Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waislamu takbiri.
Imezima.
Jibuni. Msiwe na shida. Mwalimu wangu, mimi leo namalizia Qur'ani 5:35.
Na inasema 5:35.
Alafu nikae nitulie sasa, nigojee mambo mengine hapa nikuje niyatengeneze.
Enyi mlioamini,
Waislamu sasa mnaambiwa, enyi Waislamu,
mcheni Mwenyezi Mungu
mumuche Mwenyezi Mungu
na tafuteni njia.
na tafuteni nini?
Njia.
Wacha akuje, tafuteni Mungu. Unajua atakuja atoe andiko ati watu wanaambiwa mtafute Mungu. Sasa nyinyi mnaambiwa mtafute nini?
Njia.
Ukiambiwa utafute njia, unaye?
Hauna.
Hawa hawana nini?
Hawana njia.
Kwa hivyo tuwapee nini?
Tuwapee njia.
14:6 Yohana nikae. Dakika zangu zimekwisha.
Yesu akamwambia, mimi Yesu ndimi njia.
Mimi nani? Mimi nani? Mimi nani?
Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
na Kwa hivyo Yesu ndiye njia ya kweli na nini?
Na uzima.
Mimi Waislamu nimewapea njia ya kweli na uzima. Nimeenda kukaa, mkuje muikatae.
Haya.
Haya, asante. Kristo, haleluya. Bwana asifiwe. Tunarudisha ndugu zetu Waislamu katika dakika 25. Karibu sana mwalimu wa Kiislamu.
Sina hapo, ameharibikiwa. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao ni Wakristo, na nawahurumia sana kuwa Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama Bwana Dasha ameniandikisha kitabu kizima maandiko hapa, lakini hakuna kile alikuwa akisema. Kwanza moja, Dasha hakujiandaa kwa mada, kwa sababu mada yenyewe hakuelewa mada ni ipi. Mada kama alivyotangaza mwenyewe mwenyekiti ni kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya manabii ama ni ipi dini ya uzima? Dasha ametoa faili mzima ya maandiko akizungumzia Wakristo, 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 Waislamu, Wakristo, Waislamu. Nani amekuuliza? Hiyo sio mada. Mada sio Wakristo na Waislamu. Dasha, nitakufundisha mpaka lini kutoa mada? Unaweka mada wewe, kutoa mada hujui. Mada hatuzungumzii Wakristo. Sijui jina ya Wakristo imeandikwa huko katika kitabu ya mbinguni. Wapi? Thubutu tuoneshe moja. Alafu mada sio jina ya Wakristo, mada ni Ukristo. Na kuandikwa zaidi katika kitabu ya mbinguni hakumaanishi wewe ni mzuri.
Kabisa mwalimu.
Hata wale wenye kwenda motoni wameandikwa katika kitabu ya wapi?
Ya mbinguni.
Kwamba wataenda wapi?
Motoni.
So inawezekana Wakristo wameandikwa katika kitabu ya mbinguni kwamba wataenda wapi?
Motoni.
7:24 kwa Mathayo wanaenda huko.
7:24.
Kumbe mmeandikwa kitabu ya mbinguni lakini mnaenda jikoni.
Basi
Ndio. Basi
kila asikia haya maneno yangu.
7:26 21.
7:26 21.
Ndio.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ndio, aha, aliye ndio
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana, ndio, in the name of Jesus, mapepo walitoka. Taenda chini,
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
ndio, viwete wanatembea, vipofu wanaona, wenye maradhi ya kila aina wanatokwa na maradhi katika jina la Yesu. Teremka chini, ndipo
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe.
ondokeni,
Ondokeni kwangu, ondokeni kwangu, nyinyi mtendao maovu.
ndio nini? Kwa hivyo wameandikwa katika kitabu ya mbinguni, lakini wanaenda wapi?
Motoni.
Hiyo unoti uandike. Msomaji, nikagundua kumbe Wakristo hawana dini na Ukristo sio dini, kwa sababu amesema kwamba Wakristo ni wafuasi wa Kristo, lakini sio nini?
Mwalimu kabisa, sio dini.
Ina maana itabidi akija atuambie hao wafuasi wa Kristo dini yao ni ipi, maana hajatueleza mpaka sasa, hajatupa dini ya wafuasi wa Kristo, ila amepambanya pambanya akasema manabii walitafuta tafuta katika Petro wa kwanza 1:10. Sasa manabii wanatafuta tafuta nini? Hao ni waongo. Hao ni wale Yesu alisema katika 24:24 Mathayo, watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo. Sasa nabii atatafuta ama atapata? Ni wahi. Nabii anapewa wahi, atafuti. Dasha mpaka Kiswahili. Nabii atatafuta nini? Nabii anasubiri kuletewa. Hebu sikiliza sarakasi yako, Petro wa kwanza 1:10.
Walitafuta tafuta.
Petro wa kwanza 1:10 nasema hivi,
1:10. Na saa hiyo ukimwona Ndacha utasema kweli ni wahi umeshuka, hakuna lolote. Teremka chini.
katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta,
Manabii. Kumbe manabii walifanya nini?
walitafuta tafuta,
Ina maana hata walikuwa hawana, ilikuwa kazi ni kufanya nini?
kutafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
Teremka chini. Kumbe pia walikuwa ma intelligent, hawakupata wahi hao manabii wake wa Biblia, walikuwa ni majasusi, wakatafuta tafuta na kuchunguza chunguza. Teremka chini.
ambao watabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi.
Ndio. Kumbe hizo tabiri zote za kutafuta na kufanya nini?
Za kutabiria na kuchunguza.
Za kuchunguza, sio wahi. Teremka chini.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndio. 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 Kumbe Roho wa Kristo alikuwa ndani ya hao nini?
Haya, hao manabii.
Ikiwa Roho wa Kristo alikuwa ndani ya hao manabii, hao manabii hali yao ilikuwa gani? Warumi 8:10.
Warumi 8:10.
Alafu tuambie hao sio manabii wa kweli, ni waongo wote hao. Teremka chini.
Warumi 8:10 nasema
8:10 inasema nini?
na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa.
Na Kristo akiwa ndani yenu umefanya nini? Kwa hivyo hao manabii wote wake ambao walitafuta tafuta walikuwa wamefanya nini?
Hawa wamekufa,
Kwa hivyo yeye hiyo dini yake ni dini ya waliofanya nini?
waliokufa.
Imekufa hata nayo. Inna lillahi. Akakimbia akataka kumfanya Ibrahimu Mkristo katika Galatia 3:29. Hebu soma 3:29 Galatia.
Wagalatia 3:29 Inasema hivi, na kama ninyi ni Wakristo
Ndio. Inasema nini? Na kama nyinyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
akasema Wakristo ni uzao wa Ibrahimu. Ina maana Ibrahimu alikuwa Mkristo? Aingia akilini. Na nilikuambia tena, baba anaweza zaa askari, azae daktari, azae mwizi, baba ni yule yule, lakini watoto wanazaa watoto tofauti tofauti.
Mmoja tofauti
Kwa hivyo Ibrahimu ni baba ya Wakristo, lakini wote wapi?
motoni
Na Ibrahimu ni baba ya nani?
ya Waislamu
Na ni baba ya Baniani pia, si ndio? Kwa sababu sote ni uzao wa nani?
kabisa, wa Ibrahimu
Lakini kuzaliwa na Ibrahimu hakufanyi kwamba wewe kwamba utapata uzima. Tuko pamoja?
kabisa kabisa.
Kwa hivyo Ibrahimu kuwa yeye Wakristo ni uzao wa Ibrahimu haiwafanyi kuwa wao watarithi ufalme wa milele. Kwanza Ibrahimu usima dini yake dini gani? Ungetuambia uzao wa Ibrahimu, ungetupatia dini ya Ibrahimu. Ni ipi dini ya Ibrahimu? 3:67 Qur'ani.
3:67 Qur'ani
Sikiliza hii dini ya Ibrahimu sasa. Ndio.
3:67. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
3:67 inasema hivi,
Yaani mada ameishiwa kabisa na kuja kutuletea majina ya mbinguni. Umekuwa Thomas Wahome unasema ukitaka kujua ya kwamba umeandikwa katika kitabu cha mbinguni, toa 1000 nitakuangalilia. Hata Ndacha unajua jioni tunapoachana hapa ataanza kuambia watoe awaoneshe wameandikwa huko. Teremka chini.
Ibrahim hakuwa Myahudi wala
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala.
Mkristo,
Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa Myahudi wala nani?
wala Mkristo,
Ikiwa teremka chini.
lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Ndio. Kwa hivyo ujue leo Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Na wanaofuata Ibrahimu dini yao dini gani? 4:125 Qur'ani.
4:125 Qur'an nasema Bismillahir Rahmanir Rahim,
Ndio. Alafu nataka nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akachukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
katika upumbavu. Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema na anatafuta mila ya Ibrahimu,
Ndio. Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye ameuelekeza naye ni mwema, anafuata mila ya Ibrahimu
anafuata mila ya Ibrahimu kuwa Muislamu kweli.
kuwa nani? Nini?
Kweli.
Kumbe ukifuata mila ya Ibrahimu unakuwa nani?
Muislamu.
Maana mila ya Ibrahimu ilikuwa ni nini?
Uislamu.
Sio nini?
Sio Kristo.
Msomaji akakimbia akasema Musa alikuwa Mkristo kwa sababu Wakristo wanaenda kanisani na Musa alikuwa na kanisa jangwani.
Naam.
Chukua Biblia ya Imprimatur Bible, nifungulie ukurasa 2086 tafsiri ya neno kanisa. Unajua shida hajui kanisa ni nini huyu.
Kanisa.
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 Maana ya neno kanisa katika Kiyunani, eklesia, yani mkutano.
Ndio. Katika Kiyunani ni eklesia. Kumbe mkutano ndio unaitwa nini?
Kanisa
Sio zile jengo wanajengaga, zile kanisa litajengwa na kina nani? Iyo o o o, iyo o o o, iyo. Kanisa litajengwa na kina mama, iyo o o o. Sio hiyo. Sio hizi kanisa zetu majengo. Kanisa tafsiri kutokana na tafsiri la Kiebrania maana yake ni eklesia, yani mkutano. Kwa hivyo Muibrania akija hapa Maua akiona huu mkutano atasema ni nini?
ni kanisa.
Hii ni kanisa hii ambayo mnaendaga. So Musa alikuwa na mkutano wapi?
Jangwani.
Wafuasi wa Musa walikuwa wanaingia wapi? Matendo ya Mitume 15:21. Sikuwafanya Wakristo mimi.
Yemekufa cha mende miguu juu.
Ndio.
Matendo ya Mitume
Sikiliza, wafuasi wa Musa walikuwa wanaenda wapi?
ngapi mwalimu?
15:21.
15:21 inasema hivi, 15:21.
Ndio. Aha. Harakisha. Aha.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa nao watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika
Kwa maana tangu zamani za kale. Ndio. Aha. Nini? Katika nini? Masinagogi. Kwa hivyo mambo ya Musa yote wapi?
kwa masinagogi.
Ndivyo hivyo kwa masinagogi. Msomaji akaja akasema wafuasi wa Musa walikuwa Wakristo kwa sababu wao walibatizwa na Waislamu hawabatizwi.
Naam, yani misikiti.
Sasa leo Dasha na kujulisha jambo mpya hujawahi jua. Sisi huwa tunajibatiza. Sikiliza vitu. Kitabu alisoma African Bible. Twende katika tafsiri ya ubatizo.
Ubatizo,
Ubatizo, wacha kubatizwa si hakukufanyi kuwa Mkristo ama Muislamu. Maana hata kuku wanabatizagwa. Teremka chini.
ubatizo kitenzi kubatiza
Ubatizo kitenzi kubatiza.
kinamaanisha kwanza kuchovya kwa kurudia rudia,
Ile kutumbukiza na kutoa. Yaani ile kuku wakati pale unachinja, unatumbukizaga ndani ya maji unatoa. Hiyo ni nini?
kubatiza kuku,
Umebatiza nini? Kwa hivyo kama ukibatizwa unakuwa Mkristo, yule kuku anakuwa nani?
hata kuku anakuwa Mkristo.
Hatari. Teremka chini. Teremka chini.
Kuingiza ndani ya maji, kuzamisha, kusafisha kwa kuchovya au kuzamisha,
Kuingiza ndani ya maji, kuzamisha, kusafisha. Hata ukienda kuswimu tumbulio, umefanya nini?
umejibatiza.
Teremka chini.
Kujiosha mwenyewe
Ukioga mwili kila siku unafanya nini?
unajibatiza.
Kumbe kubatizwa hakukufanyi kuwa dini.
Yoyote
Maana tunaoga kila siku na ukioga ni nini?
ni kujibatiza mwalimu.
Ushindwe. Shida hajasoma.
Riverside.
Ameweka vitabu vikubwa vikubwa lakini havielewi.
Mafalo
Sasa ungekuwa umesoma hiyo ungetuletea hiyo ulikuwa ukisema sijui wanaobatizwa ni Wakristo. Angeleta. Lakini sasa yeye ni mathalu ladhina umilu taurati thumma lam yahmiluha kama mathalil himari.
kwanza wamefanana kabisa, isipokuwa tu kuna kitu moja ndio mwalimu.
Copyright. Msomaji akaja akasikizia, akaweka Kiswahili yake 9:41, akafanya wafuasi wa Yesu kuwa Wakristo. Hiyo ni kasuba na ni kelele. Teremka chini. Marko 9:41.
Marko 9:41.
Akaweka tafsiri ya kwake ya kanisa.
Inasema hivi, kwa kuwa yoyote atakayenywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa
Ndio. Ndio. Because you are the people of Christ.
Christ.
Nyinyi ni watu wa Kristo. You are the people of Christ, not Christians. Tuletee wafuasi wa Yesu wanaitwa Christians, sio watu wa people of Christ. They are not Christians. Who are the people of Christ?
Uje ulete hizo lugha zenu za kanisani mnahubiriki nazo hapa, utuambie who are the people of Christ. Msomaji akamalizia chapter akasema sasa dini sio Ukristo tena, dini ni nani?
Mwalimu,
Ni Yesu. Akasoma Yohana 14:6, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo dini ikabadilika ikawa sio Ukristo tena, dini ni nani?
ni Yesu.
Hapa usidanganye watu. Kuna mtu ambaye dini yake inaitwa Yesu hapa. Ukiuliza kila mmoja dini yako ni nani? Ukristo. Lakini leo Ndacha amegeuza, maana hakuna Ukristo dini, imebidi Yesu awe ndiye nini?
Ndiyo dini,
Kwa sababu Yesu ni nini?
ati ni njia.
Hata mimi basi nitakuwa dini yenu, maana hata Yusufu hapa ni dini. 6:23 Mithali. Unaniangalia kama nimekufanya Mkristo mimi?
Umefanya huzunike, na sina amehuzunika sana.
Ndiyo. Hata mimi ni dini, nifuateni.
Mwalimu, kitabu gani?
6:23 Mithali.
6:23 Mithali. Inasema
Alafu kaleta sarakasi katika Qur'ani, nakuja huko kule ulienda kuleta pwepwe. Tena chini.
6:23, maana maagizo hayo ni taa
Ndio. Maagizo ya mtu ambaye anaagiza watu, maagizo ya Mungu ni taa
na sheria hiyo ni nuru
na sheria ya Mungu ni nuru.
na maonyo ya kumwadilisha mtu
Kama vile namuonya Ndacha nimuadilishe.
ni njia ya uzima,
Kwa hivyo mimi kwa vile namuonya Ndacha nimuadilishe, pia mimi ni njia ya nini?
ya uzima
Anifuate atapata uzima wa milele.
kabisa. Mwalimu,
Tena nakupa garanti, ukinifuata mimi utapata uzima, utaenda kule peponi ukakule halwa. Lakini ukifuata Ukristo unaenda jikoni, ukifuata Yusufu unaenda peponi. Kwa sababu Yusufu anafuata nani? Maana ukinifuata utakuwa umefuata yule. Anafuata nani Yusufu? 43:61, andiko ambayo aligeuza geuza, anasoma Qur'ani kibibilia Biblia. Teremka chini.
43:61.
43:61. Ndio.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli mwenye kuongea ni mwingine. Anasema kwa kweli yeye Nabii Isa, yeye Yesu
ni alama ya kiyama kwa kinaanza kukaribia,
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
msikifanyie shaka
Huyu mwenye kunena ambaye ni Muhammadi anasema msifanyie kiyama shaka,
na nifuateni.
sio mfuateni, nifuateni mimi Muhammadi.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hii ndiyo njia. Ukifuata Muhammadi, hiyo ni njia iliyofanya nini?
Nyooka.
Kwa nini? Kwa sababu ukifuata Muhammad pia utakuwa umefuata nani? 661. Yaani angalia falsafa hiyo. Unaanza kwa kufuata Yusufu, ukifuata Yusufu utakuwa umefuata Muhammad. Ukifuata Muhammad utakuwa umefuata nani? Sikiliza vitu.
Qurani 6 126 161.
161. 161. Ndio.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
161. Asema kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
Sema kwa hakika Muhammad anavyosema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
katika njia iliyonyooka,
katika njia iliyonyooka,
katika dini iliyo sawa kabisa,
katika dini iliyo, lete haya kama hiyo, katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo
ambayo ni ndiyo dini ya Ibrahimu.
kumbe Muhammad naye ameongozwa katika dini iliyo sawa, ambayo ndio dini ya nani?
Ya Ibrahimu.
Na je, Yesu alikuwa dini gani? 43:12 Qur'ani.
43:12.
Hata Yesu alikuwa Muislamu. Arĩ Muislamu igana kwa igana. We watuĩka Mũkristo nĩ jahanamu, ũgathiĩ gũtuĩka chips. Kũrĩ kũrugwo mũkarugwo. Tiga ũguo mugaga nĩ tũkaina haleluya haleluya hosana, ũmũkarĩra mũno magego makawa mũkĩhĩa kũu jahanamu, mũshindwe katika jina langu. Sasa chini 43:13 Qur'ani.
43:13.
Ndio.
Inasema ili mkae uzuri.
13 amekupeni sheria ya dini ile ile. 42:13.
42:13.
Anacheka Ndacha. Kompyuta hiyo inaingia hapa, network inapatikana vizuri, roho anashuka.
Amekupeni sheria dini ile ile
Amekupeni sheria ya dini ile ile Aliyemuhusia Nuhu tuliyokufunulia wewe Muhammadi.
aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliohusia Ibrahimu na Musa, Isa, kwamba simamisheni dini msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, wala kwa hivyo manabii wote walikuwa nini?
Waislamu.
Akasema Uislamu ulitanguliwa na dini zingine, akasoma tafsiri yake akakata, yani kawaida yake kukatakata Qur'ani 658. Leo nakufundisha mimi, hautakata Qur'ani siku yoyote nisikusahalishe. Umezoea kukatia watu Qur'ani kanisani ili wadanganye waitishe mchango. Hapa ukikata mimi naiweka wazi, unakufa chabede. Hapa upati kitu, utakufa ja. Teremka chini.
Sita mwalimu.
658 tanbihi yake.
158.
Anasoma katikati, asomi huko juu.
Mwenye kumsomea mwenyewe ni mtihani.
Anataka, amevaa miwani ya bao mwenye kusoma.
Uislamu sharti uchumie mema.
Uislamu sharti ushumie mema. Unajua alisema Uislamu peke yake hawezi kusaidia, lakini ni kweli, hawezi sema mimi ni Muislamu tu uingie peponi.
Aliruka.
Sharti ufanye mema. Sio ati wewe ni Muislamu unaitwa Ibrahimu alafu wewe ufanye matendo mema uende peponi. Sasa Kiswahili tugũbundithia nginya gĩthũri mani nĩkĩ ndaca ũheaga wĩra mũritũ ũguo ndũngĩingĩra matu-inĩ ũtagwĩka ciĩko njega. Inabidi nimwambie na lugha ya nyumbani zaidi, ama unaonaje?
Ni mzuri sana.
Ndaca ndũngĩingĩra matu-inĩ ũrĩ Mũithĩramu ũtagwĩka ciĩko njega. No nginya wĩke ciĩko njega. Ũithĩramu mũtherie atĩ tu wewe wĩtagwo Yusufu rĩ, ndũngĩgũtwara matu-inĩ, no nginya wĩke ciĩko njega. Nadhani ameelewa, ananiangalia kama nimemfanya Mkristo. Teremka chini.
Uislamu sharti uchumie mema.
Uislamu sharti ushumie mema.
Uislamu mtupu hautoshi
Uislamu mtupu hautoshi.
kukusaidia usiingie motoni.
Lazima ufanye mema. Usipofanya
Na kafiri kusilimu kwake sharti asilimu katika hali ya uzima wake.
na kafiri Ukitaka sharti usilimu saa hii uko mzima. Ukiwa wazimu hauwezi silimu, naenda jikoni tu. Zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini. Akaja akasema kwamba Uislamu umeanzishwa na Muhammadi. Hajaleta kama hiyo, hakuna hiyo. 2:12-19 tanbihi yake, anasoma tafsiri zingine haeleweki huyu.
Qur'ani ama 2
Qur'ani 12:19 tanbihi yake.
12. Qur'ani 2.
12 Suratul Yusuf.
Haya, Qur'an 12.
Harakisha maana hapa kuna nyingine nataka pia ni amesema Muhammad ndiye Muislamu wa kwanza. Alafu akatoa kwamba Hadija ndiye wa kwanza ulimwenguni, lakini tafsiri ya maisha ya mtume imesema Hadija ndiye wa kwanza ulimwenguni kusali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wa kwanza kuwa Muislamu. Huyu ni wa wapi? Wewe ulisoma pale, ilikuwa wazi, wa kwanza kusali na Muhammad alikuwa Hadija, sio wa kwanza kuwa Muislamu. Huyu ni wa wapi huyu? Teremka chini.
Huyu ni Wandondori.
Kwa wale dodoli korea kwa madadi maria manene manene. Teremka chini.
Unaona uzana zaidi ya miaka 400 400 kabla ya kuja dini ya Kiislamu, Nabii Muhammad
Ndio. Kulikuwako ndio. Aliyokuja nayo. Kumbe Muhammad alikuja na nini?
na Uislamu.
Sio kaanzisha nini?
Uislamu
Alianzisha nani? Kabla tuende pale, akasema Muhammad ni wa kwanza wa kusilimu. Yes, alikuwa ni wa kwanza wa kusilimu wakati huo, lakini kila wakati kuna watu wa kwanza wa kusilimu. Qur'ani 26:51.
26 51 26 51.
51 Al-Karim. Ndio. Harakisha. Muhammad kaleta Uislamu, sio kaanzisha. Ukisoma 5:3 Allah ndiye kaanzisha Uislamu, na 22:78 Uislamu ndio dini ambayo Allah alichagua tangu mwanzo. Aliita hata wale wa mwanzo Waislamu. Hii yenyu mmetoa wapi? Tena usiniletee Wakristo, niletee Ukristo. Ushindwe. Teremka chini.
Bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi tumekuwa wa kwanza wa wenye kusilimu hapa.
Bila shaka. Ndio. Ndio. Wakufanya nini? Hiyo hakuona wale nao wakati wa Musa walikuwa wa kwanza wa kusilimu hapo. Muhammad naye alipoletwa duniani alikuwa wa kwanza wa kusilimu. Sasa shida iko wapi? Sasa mimi nakushangaa, mimi nimetafuta hoja kwa huyu mwalimu wenu, sioni kitu.
Ana kitu.
Amekwisha kabisa, bure kabisa. 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ni nini? Dasha karibu katika Uislamu. Hakuna, Islam is the only solution. Brother, ukifa Mkristo wallahi na kuhurumia, utaenda jikoni utakuwa chips. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya. Haya. Haya, tumemaliza mara. Haya. Haya. Oh, tumemaliza dakika 20, 25, 25, tunaingia katika dakika 10 10. Mwalimu wa Kikristo, chukua dakika zako 10 uweze kufundisha. Karibu.
Haya, nashukuru sana kwa nafasi nzuri na nashukuru kwa mwalimu wa Kiislamu ambaye ametoka hapa, mwalimu wangu, maana kitu alichofanya kingi ni sarakasi.
Naam.
Inaonyesha kwamba alikuwa amelala kwenye darasa, hakuelewa alikuwa wapi. Hebu soma kitabu ambacho ulisoma, Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 18.
Ni kumhurumia tu.
Amejigonga hapa, lakini sikiza sasa, msomi kukuliko wewe anakuambia wa kwanza ulimwenguni ni nani? Soma mwalimu.
Yaani ni kumhurumia huyu kijana mdogo.
Sana sana.
Ukurasa wa 18 inasema hivi, bibi huyu inasema Muislamu wa kwanza
Kuna hapo juu kabisa. Usikilize vizuri. Muislamu wa kwanza kabisa.
kabisa, bibi huyu alishirimu siku hiyo akafanya ibada la mtume usiku ule kabla ya mtu yoyote ulimwenguni.
Ndio. Safi. Kabla. Ndio. Wapi? Kwa hivyo huyu upende usipende, uruke uende kwa mwezi, uteremke chini, wa kwanza ni nani mwalimu wangu?
Alafu hapa juu mwalimu anasema basi
Sikia, inasema Yusufu, sikiza vizuri, kunywa maji vizuri. Basi
Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke,
kwa hivyo Muislamu wa mwanzo kabisa ni nani?
ni mwanamke.
Hivyo ndio imebaki wino umekauka. Sasa sijui unataka hii kitabu tupeleke wapi?
Sika uja uchukue uende haraka.
Huyo ndio Muislamu wa kwanza ulimwenguni. Mwalimu wangu akakuja akateleza, maana hakutukana, aliteleza tu.
Naam.
Akasoma 7, na ni kweli amechukua akaangalia, hajaiona.
Hawakuwa nazo,
Yaani mimi nauliza, siku zote msikitini huwa mnafanya kazi gani?
ni mdomo tu.
Vitabu ni vyenyu na hamvijui, si mtoke huko. Hao ni wapi hawa?
Hadi vitabu ni vyao hawana.
Hawana hadi wa kuhurumia. Mwalimu wangu akasoma 15:21 akasema sinagogi, mambo ya Musa yanasoma katika sinagogi, sawa?
Naam.
Na mwalimu wake akaongeza akasema yaani misikitini, na ni kweli ndivyo wanadanganya misikitini kule kwamba sinagogi ni msikiti, sio hivyo. 22:40 Qur'ani, kuna sinagogi na msikiti ama namna gani?
Hawa ni watu wa kuhurumia.
Sana.
22:40 kitabu cha Qur'ani.
Nipitie hoja zake alafu nifundishe watu.
Sisi tuwafundishe na Qur'ani, si mdomo. Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kusema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti.
Ndio. Safi. Ndio. Na basi hapana shaka nyumba za watawa, ya pili makanisa, ya tatu masinagogi. Kwa hivyo kuna sinagogi na kuna nini?
Na kuna msikiti,
Na hao wanaamini sinagogi ndio nini?
ni msikiti.
Hao ni wakuhurumiwa Bwana.
Inna lillahi, ndio wanaitwa walimu.
Wa inna ilaihi rajiun. Walimu gani hawa? Hawa wamefilisika. Tafuteni walimu wengine, maana hapa hakuna. Mwalimu wangu
Amekuja uso.
shauri yake mimi sikumtuma huko. Akasoma kitabu cha Wagalatia 3:29
Ndio. Wagalatia 3:29.
na akakubali kwamba Ibrahimu anaweza akazaa walevi na wasiokuwa wale.
Walevi.
Sasa tunauliza walevi ni akina nani?
47:15 Qur'an.
47:15 kitabu cha Qur'ani inasema
Soma. Na ni kweli amezaa walevi na wasiokuwa walevi. Sasa walevi ndio hawa, soma.
mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji isiyofunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
Akina Waislamu ndio. Safi. Ndio. Safi. Na mito ya nini? Kwa hivyo ulevi utakuwa wapi?
Kwa Waislamu wanaenda
Na anakuambia umfuate akupeleke peponi ukalewe. Mwalimu, unaenda kulewa?
niende nikakunywe pombe.
Hiyo pepo sisi hatuendi, hatutaki hiyo pepo ya ulevi. Yaani pepo tu ukienda pale Chang'aa kwa mto. Hii ni pepo hatari sana. Mwalimu sasa mwalimu, wacha niachane na maana hoja zake ambazo amezungumza hazina msikio wote.
Naam.
Sioni kitu ya kuweza kufuatana naye, maana nitaharibu muda bure na sitafundisha watu. Huyu amekuja akasema kwamba Uislamu ndiyo ya kweli na ndiyo ya kufuatwa, lakini mimi nakwambia hapana, Uislamu sio wa kufuatwa. Kwa sababu gani? Umekuja juzi na aliyeanzisha ni mtume ambaye hakujielewa kabisa. Sasa anavuta maji, anaona naelekea wapi? Naelekea hapa hivi. Mwalimu wangu, nisomee 5:82 Qur'ani.
Naam. 5:82 Qur'an.
Hiyo ni hoja mpya kabisa, na anahitaji ukija hapa uje kuivunja. Kwa sababu gani? Waislamu wanasema watu wote wanapozaliwa na kuwa ni Waislamu, lakini ni uongo. Qur'ani inakataa. Soma haya.
Na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani
Ndio Waislamu wengi duniani walikuwa,
asili yao walikuwa manasala wa Kristo.
yani, kwa hiyo Waislamu wengi duniani asili yao, yani umbile lao, wanakuwa ni Wakristo. Na ndio sababu unaona Muislamu anapozaliwa, mwalimu, katoto ka Kiislamu kakianguka tuka, anatafuta yule amiri anakuwa pale, labda kama ni mzee ama nani, anashika sikio la kulia. Muislamu akuja hapa akatae, tunafundisha hoja mwalimu.
Naam.
Anashika sikio la kulia, anaanza kuadhini kwa sikio, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu, kwa sikio. Mtoto wa siku moja unaharibu mtoto masikio, yaani anamtoa katika Ukristo anampeleka katika dini gani?
Katika dini ya Kiislamu
Sasa anasema na ni kweli hapo, ndio hivyo. Yaani mtu anapozaliwa anakuwa ni Mkristo, lakini anakuja na kufurishwa, anaingizwa katika dini ya Uislamu. Sasa mwalimu, tunauliza hizi dini ambazo zipo zimetoka wapi? 4:131 Qur'ani.
431 Qur'ani
Tafsiri ya Barwani, hoja mpya kabisa, Yusufu hujaisikia, brand new. 4:131.
inasema
Ndio.
tumewahusia watu wa dini zilizotoka mbinguni
Safi. Wa dini. Kwa hivyo dini zimetoka wapi?
mbinguni, katika watu wa kitabu
Katika watu wa nani? Katika watu wa kitabu. Kwa hivyo watu wa kitabu dini yao imetoka wapi, mwalimu wangu?
mbinguni.
Swali, watu wa kitabu ni akina nani? 5:68 Qur'ani. Baruani tu 68.
5:68, 5:68 Qur'ani inasema
Watu wa kitabu ni kina nani?
sema enyi watu wa kitabu, yani Wakristo
Sema. Yani kwa hivyo Wakristo ndio watu wa nini?
wa kitabu
Na watu wa kitabu dini yao imetoka wapi?
mbinguni.
Tunauliza, kama imetoka mbinguni, ilianzishwa na nani? 12:2 kitabu cha Waebrania.
12:2 kitabu cha Ibrania.
Maana Biblia Qur'an inasema dini yao ilitoka mbinguni. Mwanzilishi nani? Soma.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha
Tukimtazama Yesu, kumbe Yesu ndiye mwenye kuanzisha
na mwenye kutimiza
na ndiye mwenye kutimiza
imani
yetu. Kwa hivyo Yesu ndiye mwanzilishi na ndiye atakayetimiza imani yetu. Lakini dini ya Kiislamu ilipokuja duniani haijakuja kusaidia yeyote, mwalimu wangu.
Hapa
Imekuja kufanya kitu gani? 61 aya ya 9. Wanakariri anasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikina, ili kufanya ishinde dini zote. Soma andiko hilo mwalimu.
Ilikuta zingine inasema hivi 61:9, yeye ndiye aliyemleta mtume wake Nabii Muhammadi kwa uongofu kwa dini ya haki ili kuifanya
61:9. Ndiyo. Kwa dini ya haki, ili kuifanya nini?
ishinde dini zote.
Kwa hivyo dini ya Uislamu imekuja kushindana tu ili ishinde Dini zote ilikuta zingine, imekuja kuzishinda.
Ilikuta zingine
Sawa mwalimu?
hatari sana.
Na ilikuja kwa njia gani? Qur'ani 106 baruani. Ilikuja kwa njia gani?
Vile ilikuja kusilimisha akina Yusufu.
Ndio wamefanyia hivyo hata hapa Maua. Wengine wanafanyiwa hivyo tu. Soma Qur'ani 106.
106.
Tanibi inasema namna gani?
106 tarbihi yake inasema, hebu staajabuni kwa yanayowalazimu Makureshi kuwalazimu safari za msimu wa baridi kwenda Shamu, na safari za msimu za Yemeni kwenda Shamu kufanya
Ndio. Ndio. Safi. Walikuwa wanaenda kufanya nini?
biashara, kutafuta riziki kwa utulivu na amani.
Teremka.
Hizo safari za biashara
Hizo safari za biashara za Yaman.
za Yemeni hizo zilizowaleta Waarabu Afrika Mashariki
Wapi? Kwa hivyo hiyo misafara ya biashara ndio ilileta Waarabu katika Afrika Mashariki
kwa maelfu ya miaka, na zikauleta Uislamu pande za Afrika kabla ya kuenea Arabuni.
kwa maelfu ya miaka, na zikauleta nini? Wapi? Kwa hivyo Uislamu umelete kwa njia ya biashara. Ndio sababu unaona hapa mwalimu wangu, hata Waislamu wengi ndio wanafanya biashara hapa.
Hata huyu Yusufu amesilimishwa na mtu wa kuuza nguo.
Maana linatimia hivyo, ni biashara tu. Kwa hivyo kule ni biashara, lakini kwa Yesu hakuna mambo ya biashara. Mwalimu Yusuf anacheka, imekuja namna ni biashara mwalimu wangu.
Naam.
Hii dini ni ya nani? Imeletwa na nani? Tunarudia hapo 12:20 kitabu cha Qur'ani.
12:20. 12:20.
Alafu hai sijui umeenda wapi kusoma hapo, ni mtihani sana.
12:20. Imekuwa balaa.
20 inasema
12:20 inasema hivi, nishafika, inasema unaona kuuzana
kuuzana ndio ile tu bado kuuzana
kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya nini?
kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio nani? Muhammad. Sasa kama hili linaingia akilini mwalimu wangu, kuuzana kumekuwepo miaka zaidi ya miaka 4000 na Waislamu wanasema hata Adamu alikuwa ni Muislamu, sawa? Sasa swali unaweza jiuliza za akili, wale ambao walikuwa wanafanya slave trade kabla ya Adam walikuwa ni akina nani? Kama hii si dini ya kupanga tu, dini ambayo imekuja namna hii.
Habari sana.
Na ndio unaambiwa hivi 42. Au muda umeisha.
Haya. Muda umekwisha, dakika 10. Waislamu karibu.
Halafu mwenyekiti, ningeomba mwalimu wa Kikristo ama wa Kiislamu akipiga dakika 5 ama mbakisha dakika 5 unakumbusha yeye. Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mada ambayo imesimama hapa ni mada kati ya Uislamu na Ukristo, lakini walimu wa Kikristo waliopita hapa nimewasikiza muda wote. Wao wakija wanaenda kuwataki Uislamu, hawafundishi hii ndio dini ya sawa, Waislamu fuateni. Wao wanakuja kupishana na Uislamu peke yake. Hakuna kitu ambayo nimesikia hapa. Kwa mfano, mwalimu ambaye ametoka hapa amesema Uislamu ni biashara. Kweli? Wewe sikiza. Uislamu biashara. Mungu atuulize hivi, alhaduluku ala tijarati. Hebu some 61:6.
Min adhabin alim.
Hebu sikiza, Uislamu biashara, lakini biashara yenyewe hukuelewa. Si ya kuuza nguo na redio na simu, sio hiyo. Twende,
Inasema hivi 61:10, enyi mlioamini,
Ndio. Twende haraka haraka. Enyi mlioamini ambaye ni Waislamu, je,
je, nikujulisheni biashara itakayowaokoeni na adhabu yumizayo?
nikuonesheni biashara?
Basi biashara yenyewe ni hii: mwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu.
Basi biashara ndio hii, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio kwa mali zenu. Waislamu takbir. Amesema ni biashara kweli, lakini biashara ndio hiyo, si ile ya simu na nguo. Qur'ani somo namna hiyo, ushindwe katika jina langu. Wewe namna gani? Mada ambayo iko hapa ni dini na Ukristo na Uislamu. Ipi dini ya Mungu? Kwanza Ukristo umeanzia wapi? Amesema Muhammad kaanzisha Uislamu, akasoma maisha ya mtume, akasema mtu wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni Khadija, mke wa Bwana Mtume. Baada ya Mtume kumsilimisha akafanya ibada na yeye, akasema mtu wa kwanza alikuwa ni Khadija. Kwa nini Qur'ani inasema namna hiyo? Ama Shekha asema namna hiyo? Hajakosea. 3:67 maelezo 68. Twende.
3:67.
Mara nyingine usiku urudie kama hayo tena hapa. Twende.
Farsi.
Farisi, twende haraka haraka.
Tatu ngapi?
3:67 maelezo 68.
3:67.
Maelezo yake 68 iko hapo chini.
68.
Inasemaje?
Inasema kwani dini aliyokuja nao Nabii Ibrahimu
Na kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
nawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na hiyo ya Nabii Musa
twende na hiyo dini nyingine ya Nabii Musa ilikuwa hivi hivi ya Kiislamu, twende
na ya Nabii Isa
na dini ya Nabii Isa ilikuwa ya Uislamu, twende ilikuwa hivi hivi kabla na nani?
ilikuwa hivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo.
Na Mayahudi na Wakristo. Kwa hiyo baada ya dini mmeharibu ya Mwenyezi Mungu na Yesu ameondoka, kukawa hakuna Uislamu tena, ndio mtume akaletewa na Uislamu. Lakini kabla ya kuharibiwa, Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu. Ilipoharibiwa miaka 600 duniani iko giza, hakuna Uislamu tena, mtume akaja akaleta Uislamu, lakini sio yeye kaanzisha.
Haijaisha mwalimu.
Maliza.
Miongoni mwa vitimbi walivyokuwa wakivifanya hao Mayahudi na Wakristo ili kuwabainishia, kuwabadilishia watu na dini ya haki ya Uislamu ni kuamrisha baadhi ya kwenda kusilimu kisha kuritadi.
Ndio. Ndio. Unaona? Kwa hivyo ni vitimbi vyenu. Yesu alikuwa Muislamu, Musa Muislamu. Baada ya Yesu kuondoka, miaka 600 imepita, duniani hakuna mtume, dunia ikawa giza tena. Ndiposa Mwenyezi Mungu ameleta Mtume Muhammad, Uislamu kawa ni kama kitu kipya. Lakini Yesu alikuwa na Uislamu kule, Musa alikuwa na Uislamu kule. Takbir! Qur'ani somo namna hiyo, wewe ushindwe. Wewe namna gani? Qur'an sura ya 6 aya 126. Twende.
6:120.
Mada iko hapa kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Ipi dini ya Mungu? Twende.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu Kwa hivyo Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Je, Ukristo? 1:16 kitabu cha Mathayo. Twende.
1:16 Mathayo.
Inasemaje?
1:16 Mathayo. Inasema hivi.
Inasemaje?
1:16 Kitabu cha Mathayo.
Tembea haraka haraka. Ndio.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
Ndio.
Aya 5.
Mariamu aliyemzaa Yesu
Mariamu aliyemzaa Yesu
aitwaye Kristo.
Kumbe Kristo ni jini ya nani?
Ya Yesu.
Wakachukua jini ya Yesu wakaitengeneza nini?
Wakajitengezea dini.
Na kumbe jini ya mtu haiwezi kuwa nini?
Haiwezi kuwa
Tafuteni dini, mpaka leo hamuna dini. Wewe namna gani bwana? Nani kaanzisha dini hii? 11:25 Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo ni ya Mitume.
Inasemaje? Nani kaanzisha Ukristo? Sio Yesu. Yesu hana habari na Ukristo kabisa. Twende.
11.
Na ndio Yesu amekaa duniani miaka 30, hakuna siku ameingia kanisani hata siku moja. Ingekuwa yeye angetoa. Twende.
Matendo ya Mitume 11:25.
Inasemaje?
Kisha katoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Sauli ni Paulo. Twende.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndio. Twende.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu.
Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Wanafunzi waliitwa Wapi?
Kwanza
Hapo Antiokia.
Antiokia.
Kwa hivyo Ukristo wa kwanza duniani Antiokia. Nani kalete? Mtume Paulo. Piga maelezo yake hapo.
Maelezo yake Wakristo, kwa maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake Twende.
Hilo ni jina la kupanga walotumia Wapagani, yani makafiri wa Antiokia.
Hilo ndio nani? Wapagani, Kumbe dini ya Ukristo wametengenezewa na nani?
Makafiri.
Kwa hiyo makafiri wakatengenezea makafiri nini?
Dini.
Sasa takbir. 15 18 Wakorintho wa kwanza, tembea.
Na hapo
Angalia wewe kujificha. Unaenda wapi? Kaa hapa.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamelost, yani wamepotea.
Na hapo wao nao ndio ndio wamepotea. Takbir. Kwa nini wamepotea? 24:24 Mathayo.
Kwa maana
Yesu asema kwa maana
watatokea Wewe ngoja, kaa hapo,
Anatembea tembea na waswa.
simama pale moja, bwana unatoroka.
Soma.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Kwa maana nani? Wa uongo. Takbir. Kama ni wa kweli alete andiko hapo, kuna Ukristo wa kweli. Sisi tuingie huko saa hii. Akasema hivi, ati mtoto wa Kiislamu akizaliwa anaadhiniwa, anapatiwa dini. Si kweli. 30:30 kitabu cha Ruhu cha Qur'ani. Twende.
30:30 Qur'ani inasema
Anasema ati mtoto kidogo akizaliwa anaadhiniwa, maana yake anasilimishwa. Wewe si kweli? Sikiza habari hiyo.
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, dini iliyo sawasawa ile umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu, yani
Sawa. Nini? Ndio ya Kiislamu.
dini hii ya Kiislamu, yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Maliza. Twende. Na la nani? Kuwa binadamu ameumbiwa nini?
Uislamu.
Wewe usilimu, acha ukafiri. Takbir. Shaka akizaliwa pale ile ni sunna. Akizaliwa tu kitu cha kwanza duniani asikie maneno ya Mungu. La ilaha Muhammad Wewe namna gani ungeambia watu maana yake maneno unaadhiniwa.
Illa Allah Rasulullah. Yaani mwalimu, wallahi atoe aya moja kama hiyo, naenda kanisani.
Naam. Naam. Haipatikani wala hakuna.
Atoe moja
Akasoma hiyo Baruani 5:30 ngapi? 68. Piga maelezo yake.
5:68.
Soma maelezo yake haraka haraka.
5:68.
Dini ya Ukristo ingekuwa ni dini ya Mungu, mimi singetoka. Nilihama huko because sio dini ya Mungu. Na kama iko akuja hapa aseme Ukristo ni dini ya Mungu alafu atoe andiko, haipatikani wala hakuna. Twende.
Aya 5:68.
Twende.
5:68.
Narudia, kama Ukristo dini ya Mungu, mimi singetoka. Hakuna nabii hata mmoja wa Mungu alikuwa ni Mkristo, hapatikani wala haijaandikwa. Twende.
Maelezo yake.
Ndio.
Ewe Mtume, waambie watu wa kitabu, yani Biblia, hakika nyinyi hamtakuwa mnafuata dini sahihi ila mtakapo
Ndio. Yaani nyinyi watu wa Biblia hamtakuwa mmefuata dini sahihi. Twende.
ila mtakapozitangaza hukumu zote za Taurati, Injili na mkazitenda na
Ila hukumu zote, twende. Ndio. Na mkazitenda na
mkaiamini Qur'ani,
mkaiamini nini? Takbir. Twende.
Qur'ani iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa mtume wake.
Iliyoteremshwa Waislamu takbir. Kwa hivyo hata Biblia hamuna dini mpaka mfuate Torati, Injili na Qur'ani muikubali. Kama mtaikubali ni makafiri tu, motoni mnaenda.
Haijamaliza mwalimu.
Maliza.
Walakini ewe mtume, kwamba wengi wa watu wa kitabu, watu wengi wa watu wa kitabu hawa watazidi udhalimu na ukafiri na inadi juu ya Qur'ani kwa uhasidi wao na chuki tu na uhasidi, washindwe katika
Ndio. Kama hawa. Watazidi ndani ya udhalimu na ukafiri, ndio Acheni chuki nyinyi. Na acheni wazidi nyinyi. Takbir! Mpaka mseme la ilaha illallah ndio mfanikiwe hapa duniani, motoni tu msipoingia katika Uislamu. Hiyo ndio kweli. Akatoa Qur'ani akasema hivi.
Muda umekwisha.
Umekatika eh? Unaingia kwenye sinagogi ni kuonyesha. Anasema sinagogi sio msikiti. Haya, shika.
Haya. Muda umekwisha, tunaingilia katika wakati wa maswali. Dakika 2 kuuliza swali, dakika 5 kujibu swali. Alafu mada ya kesho ni kati ya Wakristo na Waislamu ni kina nani makafiri? Ndio mada ya kesho.
hiyo mada imetangazwa mapema.
Kama hujajua Kasina anaumwa na atabaki kuwa kafiri paka asilimu.
Wallahi
Asiposilimu kafiri motoni. Msomaji,
finari jahannam khalidina fiha.
Qur'ani 64:2 mpaka asilimu atabaki kafiri.
64:2, aya 64:2 Qur'ani.
Qur'ani ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Harakisha swali lako hata litoke kwa haya. Teremka chini.
64:2, yeye ndiye aliyekuumbeni nyote
Ndio. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ametupa sisi sote.
na kuna wengine wenu ni makafiri
Na kuna wengine wenu, kuna wengine ni makafiri kama hawa kina Kasina, na wengine wenu takbir.
na wengine wenu ni Waislamu.
Waislamu mkono juu.
Makafiri mkono juu. Maana Mungu ameumba watu makundi mawili, Waislamu na nini?
Makafiri.
Sasa shida iko wapi? Mbona mnaumwa? Mada iko hapa juu ya meza. Kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Mimi naomba andiko moja, Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu basi. Sorry kidogo, short and clear. Simple as drinking a glass of water. Andiko moja, Ukristo dini ya Mungu.
Karibu Kibuji.
Songeni hapo nyuma kidogo.
Haya, kwanza nataka uweze kuharakisha hapa niweze kutengeneza mazingira fulani ambayo naona hawa mabwana wameharibu, alafu ninawaonya walimu wa Kiislamu, kama mnataka amani na mkutano uende vizuri, kama mada ni makafiri kesho tuiweke. Nitatoa hapa kitu ambaye hawa Waislamu wakitoka hapa wataenda kama wamekasirika msikitini. Na najua wewe Yusufu unajua, na sitaki kwenda hivyo. Hiyo nimewaonya. Sasa nataka tuweze kwenda kwa swali yake. Swali yake ambaye ameuliza, wapi Ukristo ni dini ya Mungu? Kwanza Waislamu nimeelewa shida yenu ni kitu ya kwanza, lugha hamjui. Hiyo ndio shida yenu. Kwa sababu gani? Qurani 3 aya yake ya 99. Kama wangekuwa wanajua lugha tungekuwa tumemaliza hizi habari kitambo. Soma haraka haraka bwana.
Inasema, sema enyi mliopewa kitabu,
Inasemaje? Sema, enyi mliopewa kitabu,
kwa nini unawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
ndio na njia. Kumbe njia ni nini?
Dini,
Kwa hivyo ukisema dini umesema Soma 14:6 Yohana.
njia. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, njia, dini,
Ndio mimi ndimi nini? Kwa hivyo Yesu ni nini? Na dini ni Sasa wapi Yesu sasa ni njia ya Mungu?
njia.
3:23 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Inasema ninyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu,
Inasemaje? Ni nani? Nyinyi ni wa Kristo. Ni wa nani? Kwa hivyo Yesu ndiye njia, na hiyo njia ni ya nani?
ya Mungu.
Nimempa jibu.
Oh, amepata?
Sasa nampa sasa Muhammad mwenyewe ni Mkristo, si Muislamu.
Ndio.
Muhammad mwenyewe ni Mkristo. Chukua hiyo Noble Qur'ani. Noble Qur'ani 3:55. Na bado mmeongea mengi na mjapita hapa. Soma haraka haraka.
Narrated Abu Huraira, Allah's Messenger said, by him in whose hand my soul is, surely Isa, Jesus, Yesu, njia, dini ya kweli ya Mungu.
Aha. Allah's messenger say, nani? Nani? Kwa hivyo Muhammad anamfuata nani? Kwa maana Yesu ndiye nini? Njia ni nini? Ni dini ya nani? 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima,
Na kwa hivyo Yesu ndiye njia ya kweli ni nini?
na uzima.
Mtake msitake, hiyo ndiyo njia ya kweli, na Muhammad aliifuata. Sasa akaja akasema Yesu hajawahi kuingia kanisa, mimi namtafuta Yesu mbinguni. Nimwambie wewe Yesu na kanisa, habari zako ziko vipi? Mwalimu wangu 22:16 Ufunuo, changamka.
Na inasema 22:16
Hey! Mimi wacha nikwambie, nawaomba niende polepole tafadhali. Na inajua unajua Yusuf, na sitaki hiyo. Nimepita kwa hiyo. Hebu soma hiyo.
inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo
Ndio. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu mimi kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika nini?
katika makanisa, makanisani.
Kumbe Yesu anatuma malaika wake wapi? Makanisani. Sasa anatumaje makanisani malaika naye ni Muislamu? Si ndio? Hata ninaona, yani wacheni niwaambie, hata Waislamu pamoja na Wakristo, ile njia naona Waislamu wanaenda nayo ni njia ya kitambo. Walimu ambao wamehitimu hawaendi hivyo. Walimu ambao wanahitimu saa hii wanaenda kwa hoja, unaachia mtu, lakini kurukaruka mdomo. Oh, makafiri hapa, unaona makafiri hapa ni Wakristo na Waislamu, unaona. Lakini ukitaka twende hivyo, tutaenda hivyo. Mwalimu wangu, mimi niko na hadithi, Mungu wa Waislamu ni kafiri, nitoe.
Naam.
Mungu wenu ni kafiri, nitoe saa hii. Chukua ruru al-majani.
Mada ya kesho mwalimu. Hiyo ni ya kesho.
Ni ya kesho eh?
Hiyo ni ya kesho.
Ha, yaani hebu niwaambie Wakristo, Mungu wa Waislamu ni kafiri, Muhammad ni kafiri na Waislamu ni kafiri. Na kesho wacha tufanye hivi, si mada ya kesho, tupatane hapa kwa hiyo hata kiwanja.
Kesho. Kesho
Atoke vumbi hapa. Kesho itoke vumbi hapa. Na Waislamu kija muje mkiweka hasira kando. Kila Muislamu atakaye kuja kesho, kama una hasira baki msikitini. Kesho hapa itatoka vumbi.
Mwalimu wangu, wacha ikuwe ya kesho.
Naam. Hiyo ni ya kesho.
Hiyo ni ya kesho. Mwalimu wangu akasema ya kwamba watatokea makristo wa nini?
Naam. Wa uongo.
Ukisikia watatokea makristo wa uongo, ina maana kuna wakili wa Kristo.
Wa kweli.
Hakuwezi kuwa na uongo na hakuna kweli. Hakuwezi kuwa pesa fake na hakuna original. Hawa watu ni watu za namna gani? Mwalimu wangu, naomba niweze kuwasaidia hawa watu.
Naam.
Mwalimu wangu, nipe naomba unipe Qur'ani 5:35.
Naam.
Dakika moja.
Dakika moja inatosha.
5:35.
Swali yake nishajibu mimi.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia.
Ndio. Aha. Watafute nini?
Njia ya kweli.
Na Yesu ndiye njia ya kweli. Hawa Waislamu wote wafuate nani?
Yesu alimfuata Yesu.
Kama vile Muhammad alifuata nani? Kujeni mseme Muhammad hakufuata Yesu. Kama nyinyi vidume. Mkuje pale mseme ye Muhammad hakufuata Yesu. Mimi ni silimu leo.
Sawa kabisa.
Hai. Jambo la kwanza, wewe mwalimu Ndacha, wacha vitisho. Aliyetangaza mada ya kesho sio sisi. Huyu mwalimu wako amesema mada ya kesho ni kati ya makafiri wa Kikristo na Waislamu, nani makafiri? Sio sisi. Kwa hivyo kama umetangaza mada nyinyi wenyewe, wacheni kututishia sisi. Usitishe Muislamu siku zote. Tunajiamini dini yenu ni ya kweli, kwa hivyo wacha vitisho. Aliyetangaza mada sio sisi, ni nyinyi. Kwa hivyo wacheni kulalamika.
Na hakuna Muislamu alikuwa na hasira. Yeye ndiye ameshikwa na hasira.
Kama wewe ni kafiri usiumwe ni kafiri tu, utabaki ni kafiri. Takbir Islam. Na kama umechukia ukafiri usisilimu basi. Unakasirikia nini?
Na unajua mwalimu ukweli uuma,
Unajua ukweli unauma sana, sema ukweli unauma.
na ameumwa kweli
Hiyo kafiri imemuuma sana. Wewe ni kafiri kweli.
tena mkubwa.
Wewe namna gani wewe? Wacha hiyo kafiri usilimu basi. Wacha kuumwa. Alitangaza mada ni nyinyi. Kwa hivyo usiumwe. Huyu bwana anasema sisi Kiswahili hatujui na lugha hatujui. Wakati yeye mwenyewe lugha hajui. 3:55 naomba Qur'an. Wewe namna gani? Lugha hujui alafu kuja kusema unajua lugha.
3:55.
Wewe namna gani? Naomba Qur'an. Twende haraka haraka.
Kweli.
Ameulizwa kama Ukristo dini ya Mungu, wapi imeandikwa Ukristo dini ya Mungu? Hajatoa. Twende.
Inasema narrated by Abu Huraira, Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam said, by him in whose hand my soul is,
Say by him yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Swali.
surely
Ngoja swali. Roho ama roho ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu iko mikononi mwa nani?
kwa Mungu.
Si Mungu. Angalia huyu. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Hapa ni Allah. Twende.
Inasema surely Isa, Jesus, the son of Mary, not God, the son
Surely Isa, Jesus, the son of not God, the son of Mary, not God. Twende.
will surely descend among you Muslim and will judge mankind justly by the law, the Quran.
Will surely descend among you Muslim. Takbir. Jesus will judge mankind of takbir. Atakuwaje Mkristo wakati Yesu akirudi atumia Qur'an? Takbir. Anasoma namna hiyo bwana wewe.
Anahukumu kwa Quran.
Qur'an isome namna hiyo. Hii ni yetu, ni kitabu chetu. Swali kwa hapa, wapi Ukristo dini ya Mungu? Ametoa 14:6 Yesu asema mimi ndimi njia. Kweli 12:14 Marko.
12
Yesu hawezi kuwa Mkristo. Twende 12:14 Marko.
12 Inasema hivi, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia
Ndio. Hata Mwalimu Yesu, asante. Ndio. Kwa maana sawa, lakini katika kweli njia ya Mungu. Sasa Yesu alikuwa afunza njia ya Mungu, sio yeye ndio njia. Njia ya Mungu maana yake dini ya Mungu. Wewe namna gani? Takbir. Anasema njia maana yake dini. Kwa hivyo Yesu anafunza dini ya Mungu.
ya Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa wewe namna gani?
Sio dini
Sio dini hiyo, ni njia ya Mungu. Swali kwa hapa akasema hivi, hati wao wanaenda kanisani, Yesu ametuma malaika wapi?
kanisani.
2:11 Ufunuo.
2:11 Ufunuo.
Hey, yasemaje?
Inasema 2 na inasema yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
11 Ufunuo. Ndio. Yeye ni sikio Aha. Roho inaambia makanisa ambaye Yesu alitumana huko. Yesu katumana makanisa huko. Twende.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Na kwa malaika Hey, ndio hiyo Yesu anatumana huko makanisani. Twende.
haya ndiyo anenayo yeye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Asante. Asante. Hey, wapi msomaji? Kuna nini? Kwenye kiti cha enzi cha shetani. Takbir. Kwa hivyo Yesu alitumana kiti cha shetani kiko kule kanisani. Ni kweli, alitumana kabisa huko kanisani huko. Wewe namna gani?
Sinagogi.
Sinagogi. Dakika moja inatosha. Anasema hivi, sinagogi sio msikiti. 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Ehe. Ehe. Nini maana ya sinagogi?
Biblia inatuambia, sisome Qur'ani mwalimu.
Amesema sinagogi sio msikiti. Yeye tende sinagogi.
Sinagogi. Biblia yao ndio tunasoma.
Sinagogi.
Sinagogi maana yake Maana yake msikiti.
Ehe. Ni nini? Ni nini? Takbir. Sasa wewe unapiga Biblia. Bible inasema sinagogi ni msikiti. Wewe unasema hapana ni uongo. Sasa wewe Mkristo gani? Mkristo mwenyewe Biblia haamini. Sasa ni Qur'ani unaamini? Mapepo hayo.
Ndugu ya Dasha ameingia.
Mapepo hayo sasa. Mnapenda kukemea, mkemee hiyo.
Dada Dasha
Haya, karibu mwalimu, dakika 2.
Haya, kwanza nataka niweze kuuliza swali, alafu nitapata dakika 5, alafu nawaomba Waislamu mkubali tu kwa hizo dakika 5 niwatengeneze vizuri. Mkienda kwa msikitini mwende mkiwa na panado. Wacha niulize swali kwa dakika 5, mjitayarishe. Swali yangu, naomba unipe Qur'ani 2:106.
Qur'ani 2:106 inasema, 106 nimefika.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi: aya yoyote tunayoifuta au kuisahauliza tunaleta iliyo bora kuliko hiyo
Inasemaje? Aha. Ndio. Kwa hivyo kuna aya ambayo wanafuta wanaleta iliyo bora.
Iliyo bora.
Soma maelezo.
Inasema 106.
Ndio. 106 maelezo yake sasa.
Baadhi ya mifano
Baadhi ya mifano
ya kuhukumu zilizonasikishwa, zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
ndio, Kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Simama. Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Kwa mujibu wao, Adam alikuwa Muislamu, na Qur'ani kasema Uislamu ulipokuja kuna wengine walikuwa wanalewa. Swali sasa, kama kabla ya Uislamu kuna wenye walikuwa wanalewa, ni watu gani hao walikuwa wanalewa kabla ya Adam? Kabla ya Uislamu ulevi ulikuwa halali. Watu gani hao walikuwa wanalewa? Walikuwa malaika na Mungu ama walikuwa akina nani? Dakika 5 juu.
Nakuhurumia sana kijana, yaani mmeishiwa kabisa, hata maswali hakuna. Anauliza hapa, Qur'ani inaeleza namna ya pombe vile ilienda kuharamishwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja katika mji wa Maka. Inasemekana kabla ya Uislamu kuingia pale ilikuwa pombe ni nini?
Ni halali.
Anauliza kina nani walikuwa wanalewa? Msomaji, 367 maelezo ya 68 tafsiri ya Farsi.
Mwalimu,
Ni nini hili tu? Walevi wakubwa. Toka chini.
368
368 tanbihi yake.
Tanbihi yake.
Alafu nikuoneshe sasa walevi wenyewe sasa. Toka chini.
368 inasema Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inawafikiana kabisa
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na hiyo ya Nabii Musa na Nabii Isa, yani Bwana Yesu, ilikuwa ni Uislamu kabla
na hiyo ya Nabii Musa na Nabii Isa ilikuwa hivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara
Kumbe wakati ule wa Yesu dini ilikuwa ni ya Uislamu. Baadaye walikuja Mayahudi na Wakristo wakaharibu dini ya nini?
ya Kiislamu.
Ndio kukawa kuna watu wanafanya nini?
Wanalewa
Waliolewa. Ina maana walikuwa kina nani?
Wakristo
Twende katika kitabu cha 5:23 Timotheo wa kwanza. Kumbe Uislamu ndio ilikuwa dini ya Ibrahimu, ya Musa, ya nini, ya Yesu. Wakaja Wakristo wakaharibu dini ya nini?
Ya Kiislamu.
Walipoharibu ikawa Uislamu hakuna hicho kipindi chote mpaka Muhammad akaja. Wakati huo ilikuwa watu wanafanya nini?
Naam, wanalewa.
Wanalewa. Pombe ilikuwa halali, walikuwa wamehalalishiwa na nani? 5:23 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Tokea sasa usinywe maji tu,
Tokea sasa, kumbe alikuwa mnaambia tokea sasa usinywe maji tu, lakini kunywa pombe kidogo.
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako.
Kumbe Wakristo ndio waliokuwa wakifanya nini?
Wakinywa, wakilewa.
Wakilewa. Alipokuja Muhammad akawaambia nini? 5:90 Qur'ani.
5:90 Qur'ani.
Alafu ije ya mada dasha wapi Ukristo dini ya Mungu? Maskini muda wote kuma thaa 10 nginya thaa ici mutire muratuonia rĩandĩko rĩmwe Ukristo nĩ dini ya Ngai. Mushindwe. Mnafanyaga nini huko? Maskini, pole. Teremka chini.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi, kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa mengineyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi, kamari na kuabudiwa, ndio, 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 yote haya ni uchafu. Ndio Muhammad alikuja akapiga marufuku pombe ya aina yoyote, akasema ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Lakini kanisani pombe inachukuliwa, anasema ni damu ya nani?
Ati ni damu ya Yesu,
Kwa hivyo ukinywa pombe hakuna shida, unakunywa damu ya nani?
ya Yesu.
26:26 Mathayo. Wewe msiambie watu wasilewe. Kulingana na Ukristo mnafaliwa mkunywe kabisa. Teremka chini.
26
26 kunyweni kabisa wa Kristo. 26:26 mnakunywa damu ya Yesu. Ukiitisha Krishna unakunywa damu ya Yesu. Teremka chini, mtu asikuulize kitu, wachana na hawa ashindwe. Teremka chini.
Inasema na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate,
Ndio. Nao walipokuwa wakila, alikuwa akitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake.
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu.
Na kila asubuhi mimi nakulaga nini?
Ya mkate
Ina maana nakulaga mwili wa nani?
wa Yesu.
Teremka chini.
Inasema akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu.
Ndio. Akakitoa kikombe, akashukuru. Kunyweni. Ile kikombe ilikuwa na nini?
Ilikuwa na
Divai. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:11, divai inafanya kazi gani? Soma andiko.
Hosea
Dakika moja, harakisha.
9:14.
4:11. Ilikuwa ni divai.
4:11.
Divai ni damu ya Yesu. Divai hali yake ni ipi?
Uzinzi na divai na divai mpya kuondoa fahamu za wanadamu,
Uzinzi na divai na divai mpya. Kwa hivyo ukinywa divai inaondoa fahamu za nini?
za mwanadamu.
Ina maana divai ni nini?
Ni pombe
Kwa hivyo ukinywa pombe umekunywa damu ya nani?
hati ya Yesu,
Ndiposa ilikuwa pombe ni halali kabla ya kuja nani?
Nabii Muhammad.
Kunyweni kabisa Wakristo, msidanganywe. Leo kwanza nenda bar, takunywa taska hata kama tano. Mchungaji akikuuliza